Yes.
Nimeenda maombi.
Hebu kwanza kidogo. Tunasema nini?
Naenda maombi.
Kwenu ni siku gani?
Monday.
Kweli mimi nilikosea wapi Mungu wallahi. Sasa unaenda maombi Monday. Na jana si ulikuwa maombi? Jana ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Sunday.
Na Sunday inakuwa ni siku ya kufanya nini?
Hiyo ni siku ya maombi na kwenda kanisa, na kuna maombi ya kila siku. Unajua mimi niko na wito. Nafaa niombe kila siku kabisa.
Wewe ni pastor?
Ni wito niko nayo
Wito. Wito wa kufanya nini?
ya kuombea hii mboma.
Hii bomu iko na nini?
Roho imeniambia nahitaji maombi kusimamisha mboma ndio tubarikiwe.
Hii bomu iko na shida. Hii bomu iko na shida gani? Wacha nikwambie. Kama ni kichwa imekuruka, ama kama ni hujielewi, ama kama ni kurogwa, unafaa uniambie. Number one, wewe unasoma Biblia hata hauwezi tafakari. Biblia yenyewe inakwambia nini? Kuna wakati wa kila jambo. Monday ni siku ya watu wanaenda kufanya kazi. Wewe unataka kuenda kuomba. Unakula nini?
Wacha nikuulize.
Unavaa nini?
Wacha nikuulize.
Mwenye aliandika Biblia akasema kuna wakati wa kila jambo. Unamshinda akili?
Kwa hivyo hakuna kuomba.
Wacha nikwambie, mi naona ni kama uko na mapepo. Hata kama unasema unaenda kuomba, naona ni kama wewe uko na mapepo. Unahitaji sasa kuombewa vizuri. Hakuna pahala ambapo unaenda, na ulazimu usikilize na unielewe vizuri, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza amka Monday wakati hata hakuna kitu yote, hata hakuna kitu nimepewa, hata sijakunywa breakfast, hakuna kitu yote nimeona nyumba vile inakaa. Uona nyumba vile inakaa.
Si tuko na msichana wa kazi. Hiyo vitu yote atafanya. Msichana wa kazi ni wa kazi gani?
Mimi sijaoa mfanyakazi. Tafadhali, kama wewe umeshindwa na ndoa, uniambie umeshindwa na ndoa, kwa sababu mimi simchukii Mungu, lakini nachukia hizo tabia ambazo uko nazo.
Mom, you have to listen to Dad. Who have built the house? It's Dad.
Sasa sikia, ona
Sikia.
You have to listen.
Mbona unaniaibisha kwa mtoto?
mama, hebu enda kwa rumu yako.
Unaona maneno umeleta?
Unaona vitu zenye unafanya mpaka mtoto anaanza kusikia vitu ambavyo unafanya. Sasa shwari. Monday unaenda maombi, nyumba iko chafu, vitu ziko sijui nini, hakuna kitu yoyote umenifanyia. Alafu unasimama unasema mume wangu naenda. Ni nani huyo Mungu? Ni Mungu gani huyo atakusikia? Hebu kaa chini.
Unaona wewe ndio umefanya mtoto aseme sina heshima.
Hebu kaa chini. Kaa chini.
Kumbe ndio maana nikiomba sina breakthrough.
Wewe, nimekuwa nikikubembeleza. Nimekuwa nikikubembeleza, sasa naona ni kama umeanza kumea pembe. Wewe jua wewe ni mke wangu. Mambo ya kusema sijui nini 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 bila mipango tutakosana.
Kumbe ndio nafanya Mungu hawezi sikia maombi.
Wacha
Kumbe ndio maana sina breakthrough nikiomba. Kumbe kuna kisingizio hapa. Hallelujah. Amen.
Mimi ni kama nilioa mapepo sasa. Sasa ni nini unafanya?
Amen. Amen. Amen.
Wewe unajielewa?
Roho ananiambia lazima nijikaze kwa maombi. Na nitaomba kila siku, kila siku nitafunga kazi yote niombe. Kwa sababu naona ndio maana hatujabarikiwa.
Nani hajabarikiwa?
Watu wengine wako na magari kubwa kubwa, sisi bado.
Nyamaza. Nani hajabarikiwa? Kwenu ndio hamjabarikiwa. Nani hajabarikiwa?
Si wengine wako na gari kubwa, wewe uko na gari hata moja.
Wewe unaelewa chenye unasema? Nani hajabarikiwa? Wewe unafikiri kila mtu ako na gari kubwa ni ndiye amebarikiwa?
Wengine watoto wao wanasoma shule gani?
Wewe. Wacha nikwambie, kama unataka ndoa, niheshimu na unisikilize.
Group of schools.
Hakuna maombi itakuwa inaenda kufanywa Monday. Kama ni Jumapili nitakuruhusu. Lakini mambo ya kusema unaamka Monday, Tuesday, Wednesday, sijui wapi, sijui nini, sijui chama, sijui whatever, na hakuna kazi ya nyumba ambayo unafanya na mipangilio ya nyumba, hakuna chochote ambacho umefanya. Hatutaelewana. Hatutaelewana, mimi nakwambia. Na kuanzia sasa na kuendelea, hakuna pahali unaenda bila mimi kuhusika ama kuhusishwa. Na uchukue hiyo taarifa. Hivyo vile unajifanya ati sasa wewe ni muombezi. I'm sorry.
Itabidi ni fast. Itabidi ni fast.
Wewe fast. Fast hata unafanya fast, hata unafanya gharama ya chakula iende juu.
Kwa sababu naona hii ndoa bila maombi.
Fast.
Labda hata budget inaweza punguka. Kwa sababu wewe haujielewi. Shwari, mimi nakuheshimu, naona ni mama ambaye uko na hekima. Sasa nyumba iko chwakaka, vitu zimejazana, hakuna hata hujafanya usafi, hata hujanipea breakfast. Wewe unasema tu naenda maombi. Na mimi niko hapa nahangaika, viruta utakula, viruta utaishi maisha mazuri, alafu nasema ndio maana sikujabarikiwa.
Mimi nilifikiria nimeolewa, nikafikiria nimeangukia.
Kweli wana.
Kumbe niliangukiwa. Hey, Mungu. Nilikuomba mara mzuri.
Mungu hata hawezi kusikia, hata usishinde ukitaja jina la Mungu bure, hawezi kusikia na hiyo upumbavu yako. Wewe unabeba Biblia na hata hujui maandiko. Biblia inasema kwamba watu wawe na hekima. Wewe hivi unafanya, unaona unafanya hekima. Unawachanisha nyumba yako hivyo, unasema unaenda kuomba. Kuomba wapi? Jana ulikuwa maombi. Hiyo maombi yenyewe kuweza kuomba jana. Leo ndio utaweza kuomba zaidi.
Si wamama wengine wako maombi?
Na maandiko.
Mbona hutaki mimi niende kanisa niombe?
Sasa wewe unafanya vitu kwa wamama wengine ama unafanya vitu kwa mambo yako ya mipango yako. Wewe unafanya mambo na watu ama unafanya mambo yako ambayo yanakuhusu?
Na unajua ukienda kanisa unajifanya mtu wa kanisa, ati uko pamoja na bibi yako. Na wewe unanikasia hapa.
Mimi nimeokoka na najua maandiko na najua mimi ni nani.
Unanikasia hapa.
So mambo ya kunifanyia madharau na kufanya vitu ambavyo hazileti shangwe ati kwa sababu ya kusingizia ati nimeokoka, tafadhali. Hata ukitaka uende uambie pastor ya kwamba mimi sijaokoka. Mimi niko na hekima, niko na akili timamu na najua chenye na namheshimu Mungu, hata Mungu mwenyewe ananiona. Hakuna wewe uamke kila siku kila siku kila siku kila siku unasema unaenda maombi. Wewe sio pastor, wewe sio assistant pastor, wewe sio mwimbaji. Hakuna huduma yoyote ambayo umepewa pale kanisani. Wewe unajitoa tu unasema mimi ni muombezi, naenda maombi, naenda maombi. Na mambo zako zinaharibika hapa.
Hata maandiko ilisema ukiona kitu yenye itafanya usiende mbinguni, hata kama ni kidole unakata.
Oh,
Mimi hata hii harusi ikiendelea hivyo naona naweza achana nayo juu sitakosa kuomba juu ya Bwana. Mimi nimeanza maombi.
ukifungua mlango uende ukiendaga na usirudi hapa. Na mimi nimesema, na ndio utajua mimi ndio mwenye hii nyumba. Ukitoka hiyo mlango na utoke nje, uende ukiendaga kwenu. Na hata hakuna kitu yote utarudia hapa. Hata sikuongeleshi tena.
Hata naweza angukia mtu wa pastor wa kanisa hata.
Maana ataangukia mpumbavu kama wewe mwenye hajielewi, mwenye anafanya vitu za ujinga.
Unajua wanaume hawakuisha, wanaume wanjaisha bado.
Haya, sawa.
Na si ati hatuonekani, bado tunaonekana, maana tuko kwa soko, mwili tunakataanga.